Kuna mambo hata mtu yuona haya kuyataja. Ukiwa pickpocket, unajua pickpocket? Wale wapiga pale feri pale wanjia hapo. Basi wewe kwa masufi uwalii. Hauamini, ngoja nikusomee. Usema wao si mimi, wao wenyewe wasema hivyo. As-sariqa tu'tabaru karama 'inda sufiyya. Uwizi pia wahesabika ni katika karamat. Ad-Dabbagh ambaye ni qutbun sufi katika wale wa daraja ya juu wale mawali, yatasarrafuna fil kaun kama wanavyoita itikadi. Itikadi yao waamini kuwa yuwafanya mambo katika ulimwengu pasi na Allah. Sema innal waliya, hakika wali, sahib at-tasarruf, anapeleka mambo katika huu ulimwengu. Yamuddu yadahu ila jaybi man yasha, aweza kunyosha mkono wake kwa mfuko wa yule anayemtaka. Fayakhudhu minhu ma yasha'u min ad-darahim, kisha achukua anachokitaka katika senti. Wa dhul jaybi la yash'uru, na mwenye mfuko mwenyewe hajui. Si pickpocket huyu, mwizi huyu. Hii ni katika karamati al-awliya inda sufia. Jamaa awaibia watu, atoa senti za watu kwa mfuko yao bila mwenye senti kujua. Hii waambiwa huyu ni katika mawalii, aweza kufanya hivi. Basi feri pale wako wengi wengi sana, na siku hizi mpaka kwenye majeneza wako wengi. Utasikia kwenye msikiti mswali ya jeneza, mkimaliza, chunga mfuko wako, chunga mfuko wako. Da, jamaa watu wabeba jeneza, yeye ni fuko za watu atoa, lakini si mshawaita mawalii. Na alafu misikiti inaoswaliwa maiti si yenu. Mingi utaona misikiti yenu sasa mna walii wengi huko kwenu ambao huchukua simu za watu. Ndio nikawaambia hizi karamati zao hizi kama hizi zatajwa ni mambo ya kuchekesha. Vipi hii itahesabika ni katika karamati al-awliya? Bali wafikia Yusufi yazumu anna ru'yata shaykhihi anfa' min ru'yati Allah, kumuona shekhe wake kuna manfaa zaidi kuliko kumuona Allah. Qala Abu Turab li sadiqihi yawman, pia wataja katika vitabu vyao katika Ihya Ulumuddin lilGhazali, hiki kisa akitaja asema qala Abu Turab li sadiqihi yawman, amwambia huyo Abu Turab, amwambia rafiki yake siku moja, law ra'aita Aba Yazid al-Bistami, lau kama ungemuona Aba Yazid al-Bistami. Faqala inni anhu mashghul, yule mwenzake waja hao kama nani wale kule kwetu kuna mwizi, huyo mwizi wenu amshinda wa kwetu, wa kwetu wakata watu mikono, yule mwingine wangu wakata miguu. Yani kila mmoja jifanye yeye ajua zaidi. Huyo amwambia lau kama ungemuona nani Abu Yazid al-Bistami, yani shekhe wake. Yule amwambia mimi nimeshughulishwa kutokana na kumtizama yeye. Unshughulishwa na nini? Faqad ra'aytu Allah, mimi nishamuona Allah kwa macho yangu. Sufi. Fa aghnani an Abi Yazid, nikatosheleka kutokana na kumuona Abu Yazid, natosheleka namuona Allah. Abu Turabi akaona huyu ashanshinda huyu. Qala Abu Turab wailak taftakhir billahi azza wa jalla, wewe wajifakhirisha na Allah azza wa jalla. Law ra'aita Aba Yazid marratan, law kama ungemuona Abu Yazid mara moja, kana anfa'a laka min an tara Allah 70 marra. YUSSUF ABDI haya yuwajua, yuwajua kama wataja maneno haya. Sasa wewe utatarajia kwa mfano wa Al-Ghazali aseme nini? Iki kisa ni kufuru maneno haya, kuwa kumuona yule ni bora kuliko mara 70 kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Yaqulu Al-Ghazali, ta'liq ya Ghazali, fa amthalu hadhihi al-mukashafat la yanbaghi lilmu'mini an yunkiraha. Du, haimpasi mu'min kukanusha mfano wa hizi mukashafat. Waamini.
Sasa mkituona sisi tupiga kelele juu ya usufi, jamani, ni mambo haya. Na kuna madudu mengi bado, mengi. Hao jamaa wana itikadi chafu. Kama wewe wawafuata, jichunge na wao, watakupeleka mahali pabaya hawa. Na huu ndugu yetu akaghurika, alafu akafanya talbis kwa watu kuwa tofauti yetu na wao maulidi tunaitima na kunuti alfajiri na tasbihi, atafuta tafuta yani zile kama nilivyoambia kuyeyusha, ataka kuyeyusha hiyo ili ionekane tofauti ndogo tu. Lakini haya ndiyo madudu walionao masufi, makhurafi, mambo kama haya. Wallahu almusta'an. Kuna mambo ambayo hata mtu yuwaona haya kuyataja katika yale wanayoyafanya na kuyataja kuwa ni katika karamati al-awliya. Na hapa kuna moja nishawahi kuitaja, naomba nsiiregelee, naogopa nionekane kama nakosa heshima, kwa sababu yale sijui vipi mtu aweza kuyaandika katika vitabu vyao wakati ni maneno ya utovu wa adabu wa hali ya juu. Kwa kuna mambo, kwa sababu hapa pia kuna watoto siwezi kuyataja, msione nafanya dhihaka, yule yuwafanya mubalagha atakaonekane kwa wallahi kuna mambo huwezi kuyasoma mbele ya watoto kwa ule uchafu unaotajwa pale ndani. Sasa tutosheke na haya, lakini haya ndiyo akawapelekea wao kwa ile ghuluu waliokuwa nao mpaka fawahish na mambo machafu kama haya wakayachukulia kuwa ni sawa. Ikawa kwa wao si tabu kusema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi, si chochote kwa kusema hivyo, mpaka kusema yani wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Hii si chochote kwa sababu ya ghuluu walikuwa nao, kuwa Mtume salama katika ilmu yake ni kujua kilicho katika al-lawh al-mahfudh na kilichoandikwa na kalamu. Na yule mmoja ati alikuwa yofanya raddi, tukatarajia labda atasema hii majazi, maana ndo zao hii majazi, hukuelewa wewe, hamuelewi lugha. Akasema kumbe washangana hii, sisi tusema kubwa kuliko hii. Wallahi nimemsikia na masikio yangu asema sisi tusema Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwajua ghaib, yuwajua kilicho katika lawhul mahfudh na kilichoandikwa, na yuwajua mpaka watu wa peponi wangapi, nani wataingia na wa motoni, wajua wote, yote ayuwajua. Tofauti yake na Allah subhanahu wa ta'ala nini? Utakwenda wapi na aya qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah? Utakwenda wapi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kuhusu haudh na wale watakaozuiliwa kukunwa katika haudh, fa aqulu ashabi fayuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui walichokizua baada ya wewe kuondoka. Fa aqulu suhqan suhqan lilladhina ghayyaru wabadalu ba'di, sababu hajui kinachoendelea katika ulimwengu, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, zifunguo za ghaib hakuna anayejua isipokuwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja hizi funguo katika nini? Suratul Luqman. Inna Allaha 'indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Mtume sallallahu akasema mafatihul ghaibi khams, funguo hizi za ghaib hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakampelekea ilmu hii mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na huku Aisha radhiyallahu anha akataja man haddathaka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'lamu al-ghaib faqad iftara ala Allah kama faqad akbar ala Allah al-firya, neno kama hilo, kuwa amemzulia uongo mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kweli, hajui ghaib. Na hizi aya ziko nyingi.